Chanjo ni mojawapo ya mbinu zinazosaidia kupunguza kuenea kwa ugonjwa, huku wanawake wajawazito na kina mama wakihimizwa kuhakikisha kuwa watoto wanapata chanjo zote wanazopaswa. Katika kijiji hiki cha Ngarariga katika kaunti ya Kiambu, sio mkutano wa afya unaoendelea, bali jamaa hawa wamekusanyika kuomboleza kifo cha mtoto wa wiki 2.
Rĩu tũikarĩte twetereire. Nĩakorwo nĩaheirwo rĩu mwana.
Kwa mujibu wa mamake mtoto huyo Anne Wanjiru, binti alikuwa amepata chanjo ya polio Ijumaa wiki jana, lakini maafisa wa afya wanaowapa watoto chanjo hiyo mitaani walipofika kwake siku 3 baadaye, walisisitiza kumpa malaika huyo chanjo hiyo.
Wakanikuta hapo hapa, wakaniambia mtoto anapewa chanjo. Nikawauliza mtoto juu alikuwa amepewa Friday, atapewa tena? Wakaniambia lazima apewe. Nikawauliza mara ya pili, juu kalipewa katapewa tena? Wakaniambia ndio watampe, hata kama alikuwa amepewa jana, ati haina shida. Wakampatia.
Hakuna mtu tumepata hata mmoja. Ndio tumeambiwa tungojee daktari, hatujui kama ni wa serikali ama ni wa wapi.
Ingawa maafisa hao walifika hapa, walidinda kuzungumza nasi, wakishikilia kuwa wao hupeana chanjo tu kama walivyofunzwa. Kwa kawaida watoto wanaopewa chanjo hiyo hupakwa wino kwenye ukucha wa kidole kidogo. Ni vipi maafisa hao walimpa mtoto huyo chanjo baada ya siku 3 ya kupewa chanjo hiyo?
Alikuwa mzuri. Ikifika kitu saa 6 hapo hivyo ndivyo sasa niliona akisinzia hivyo. Nikasema labda ni venye mtu akikunywa dawa venye anakuanga na nini. Akalala hapo. Tena akaamka, mimi nikamnyonyesha. Kumnyonyesha, then akalala, tena akaamka, nikamnyonyesha. Ndipo sasa ni kitu jioni kabisa nikampeleka kwa kitanda akalala. Kitu saa 3 hapo hivyo ndipo nilienda kuangalia. Kuketi hapo kwa kitanda hivi kumwangalia hivi ndipo nilikuta akiwa amefunua mdomo na macho amefungua. Mimi kumshika hivi ndipo niliona ai, huyu mtoto hayuko.
Wakazi wa eneo hili wana wasiwasi kutokana na tukio hilo, huku hofu yao kuu ikiwa maafisa hao wa afya huenda hawajahitimu.
Wenye wanapatiana polio hawana ujuzi wa kutosha, lakini kaa ni daktari, daktari anajua haswa kaa ni tone vile atabonyeza hiyo nini itoe kaa ni tone kidogo, lakini hawa labda wanabonyeza inatoka tone, labda wanazidisha. Kwa hivyo kwangu mimi naweza nikasema afadhali venye tulikuwa tunapeleka watoto kukisemekana kuna chanjo, tulikuwa tunawapeleka kwa mahosi.
Kwa sasa wazazi wa Sarah Wangechi watasalia na picha hii waliompiga kutumia simu kama kumbukumbu ya mtoto wao. Maiti yake imehifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya Tigoni, wakisubiri upasuaji kutathmini kiini cha mauti yake. Dana Rose, QTV.